Na mtazamaji wa Msasa Online kutoka Dar Free Market, tumetua mpaka Saben Jewel, sehemu ambapo unakutana na vito vya aina mbalimbali, na hapa mbele ya kioo chako unamuona Official Lin amesimama hapa, miongoni mwa watu ambao rasmi sasa wanakwenda kuwa kama influencer, kama partner katika sehemu hii. Hebu tuambie nini siri ya Official Lin leo hii kupata hii deal?
Ni labda ni kwa sababu navyo hii inakuwa yani kitu ambacho sababu zaidi ni labda kazi zangu nazozifanya. Yeah, and I do this, we do this, mimi and Madam Sabina, because ni kitu ambacho nakipenda kwanza. So idea imekuja hivyo kwamba okay, kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini tusifanye hivi? Na sio tu kufanya hivi, kufanya hivi na kwa cheap ambayo, kwa bei ambayo nzuri, mtu yoyote Mtanzania yoyote anaweza akanunua. So ndio maana tukaja na hii, yeah, because ni urembo, kwa urembo uko na mimi. So yeah, that's why.
Unadhani kwa nini Sabena amesema tushirikiane pamoja na Official Lin? Nini hasa siri ambayo anayo Official Lin ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kupush idea hii ambayo umeifanya?
Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anaweza kupeleka ujumbe kwa watu wengi zaidi, na pia hii ni urembo. Kwa age yangu mimi wengi wanapenda urembo, so itakuwa rahisi sana kwenda. Yeah. So it's like that.
Anyway, ulivyokuwa ukiweka matangazo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaashiria kuna kitu kinakuja, pengine mashabiki zako reaction ilikuwaje kule DM, kwa sababu imekaa kama movie si movie, mziki si mziki, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kulikuwa kuna nguvu gani ambayo inaonekana nyuma ya pazia ambayo wakasema hapa kweli wacha niweke jambo wazi?
Maswali ni mengi sana na wengi waliokuwa wanauliza ni kwamba ni movie, ni movie, ni movie. Yeah. Ni wengi sana. So kama hivi tumeshaonyesha, so wameshajua sasa hivi, bado tu tupige bring bring.
Kwa namna ambavyo cover imekaa vile inaashiria kabisa Lin ana kitu kingine, pengine labda talent ya kuigiza na nini. Pengine tutarajie siku moja kukuona kwenye kioo cha filamu, tamthilia, kwa sababu sasa hivi zinarudi kwa kasi na watu wameanza kupiga pesa pia huko.
Yeah. Yeah, watarajie. Yeah, naweza nikafanya kwa sababu mimi napenda pia.
Okay.
Yeah.
Na ushaipata pengine proposal zozote watu kutaka kuja kufanya kazi na wewe,
Yeah, proposal ni nyingi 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 sana.
lakini kwa nini unazipiga kapuni kwa sasa?
Maelewano unajua unaweza hamjaelewana kitu fulani ya kwa hatuwezi kwenda mbele kabla hatujaelewana. So ikitokea, yeah, tafanya.
Anyway, tukija kwenye swala zima la uhusiano wako kati yako wewe na lebo ya King Music pale, tunaona uko na marafiki, lakini pia ukaribu wako na TOMMY FLAVOUR saizi ukoje? Kwa sababu hatuoni picha, hatuoni zile moment za kwa pamoja na nini. Nini hasa kiko nyuma ya pazia?
Ukaribu umeisha. Yeah, so sasa hivi kila mtu anaendelea na maisha yake na kazi. Yeah.
Kwa maana hiyo relation status ya Official Lin ikoje sasa hivi?
Yuko single.
Na hakuna proposal kwa sasa. Tunadili na kazi zaidi.
Yes.
Anyway, so mastaa saizi wanafuatiliwa na anaangaliwa hasa kwenye swala zima la vito, inamthaminisha pia na kumuonyesha namna gani ambavyo yupo. Ukivaa feki mpaka peji za South Africa sasa hivi zinaangalia, maana kwa maana kwamba mastaa bongo pia sasa hivi inabidi wajibrand na wajithaminishe. Unawaambia nini, kwa sababu upo kwenye sehemu pia ambayo ndio inakwenda kufanya kazi ambayo pengine wataweza kufika na wakapata hivi vitu?
Kwanza kabisa this limited edition, kwa maana ni zinakuwa hizi tu, zikiisha ni basi, na pia huwezi ukapata kokote, yani kokote. When hizi zikiisha inakuwa basi mpaka kitu kingine tena. Kwa hiyo hapo nahakikisha kwamba nikisema hii haichuji, labda unaweza ukakaa nao miaka zaidi ya mitatu, na maanisha because you can get it anywhere. Tumefanya sisi, so we know the quality of this. Yes. So nikisema kwamba you can wear this ukaweza kuitunza vizuri more than 3 years, unaweza kukaa nao, na ni kweli. If wanataka zaidi, mtu yoyote akija kununua hapa ataona okay, this is good.
Okay, huwa kuna ile special treatment pengine labda kwa mastaa anapokuja atataka pia brand aonyeshe kweli amechukua mzigo halisi na nini. So kama hapa Vipi kuhakikisha kwamba kweli star akifika anapata ile huduma ambayo atapata kwa kulingana na nyota yake ama hadhi yake, kwamba treatment yake hii hapa, utaonyesha namna ambavyo anakabidhiwa, pengine kama ni cheni ya dhahabu atanunua na vitu kama hivi hapo, ile kumbrand mtu naye ajisikie kweli amefika kwenye duka la Saben.
Okay, kwanza tunafanya treatment nzuri kwa kila mtu. Sio tu star au sio tu mtu yote anayejulikana au vipi. Yani tunahudumia watu wote very good na kila mtu anapata huduma sawa sawa na huduma bora. Yeah.
Safi sana. Anyway, mwisho kabisa tuko tunaelekea mwisho wa mashabiki zako wamemisi pia safari yako ya muziki. Kuna vitu vingi sana wanakuwa wanatamani kutoka kwako. Official ni vipi, lini, mbona kimya sana? Kuna chochote pengine watarajia hivi karibuni?
Yes, very soon, very soon watarajie. Very soon. Kuna surprise nyingi, so wakae mkao wa kula.
Kwenye upande wa video kule kusimama kama video vixen na nini?
No, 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 no. Na usifanye tena video vixen.
Hakuna thamani kwenye swala zima video vixen. Kuna changamoto gani ambayo imefanya watu wengi akikaa akifanya video mbili video tatu anaamua kuachana nayo, anatoka kabisa, hataki? Ina maana inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia, pengine hakuna maslahi.
It depends na wewe mwenyewe unavyotaka iwe. Kiupande wangu mimi nilikuwa napata maslahi tu mazuri na kila kitu kinaenda sawa. Changamoto zipo ndogo ndogo, kwa upande wangu zilikuwa hazinisumbui, ndio maana nilikuwa nafanya. So now nime move kwenye mziki, siwezi tena kufanya vixen. So yeah.
Watu wanajiuliza Official Lin, maisha safi, pesa, nyumba kali, gari, maisha mazuri, vitu gani hasa ambavyo amefanya? Na tulikuwa kimya, tumeona au pengine labda ndo tulikuwa tumeanza kuuza chini chini. Kipi hasa ambacho kinamuingizia pesa Official Lin na anaendelea kuishi maisha mazuri mjini?
Ni kazi, mi pia ni mkulima. Before mziki, before everything. Mimi ni mkulima, nalima, na mfugaji, nauza kila kitu. So mtajua zaidi. Bado we just tunaanza.
Mtu akiona mtu mrembo kama Official Lin na trend kwenye Instagram anafanya vizuri na nini, anajiuliza analima, anafanya kilimo nini, kwa hiyo hawaamini. Hebu waaminishe watu, kwa sababu kuna maslahi queen pengine akiambia bwana afanye kilimo afanye, lakini Official Lin akiongea pengine kesho na kesho kutwa na yeye anaweza akashawishika akasema wacha mimi nikalime, kama Official Lin anakwenda, wacha na mimi niende.
Yeah, yani mimi nalima kabisa kabisa kabisa, naweza nikakamata hata mbuzi nikachinja. So yeah. Kila kitu kinawezekana. Mimi sio slay queen. Yani mimi kabisa sio slay queen kabisa. Yeah, so kila kitu kinawezekana. Hamna kazi ambayo inamfaa huyu huyu haimfai. Yeah.
Mwisho kabisa, neno lako kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, una nini cha kuambia? Na wamekumisi mambo mengine mengi mbali na kuona picha kwenye Instagram na nini, na mimi sana Official Lin.
Kwanza nawashukuru sana na nawapenda. Nawaomba pia waendelee kunisupport sana kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa. Pia watarajie vitu vingi vizuri, watarajie mziki mzuri, watarajie mambo mengine mazuri mengi mengi.
Okay. Sawa, watatamani sasa kufahamu wakitaka kupata product wafike wapi na zinapatikana vipi, na kama huduma ni delivery na nini, tupe ile structure ya namna ambavyo unaweza kuwahudumia wateja wako.
Okay, wateja zangu, kila kitu kinapatikana Dar Free Market. Kwa ukitaka kila kitu Dar Free Market ndo panapatikana. Pia nitakuwa na post if wanataka deliver, free delivers kwa mtu anayetaka. So yeah, every information zipo kutakuwa kwenye page yangu na kila kitu.
Madini mazito haya, usalama wa kuhakikisha mteja anapata kama ni bidhaa yake vizuri kabisa, hebu wahakikishie kabisa.
Nzuri kabisa, hamna tatizo. Yeah, asante.